Kwingineko, afisa wa polisi wa kituo cha Itumbe kaunti ya Kisii anazuiliwa korokoroni baada ya kumpiga risasi na kumuua mhudumu mmoja wa eneo la burudani. Familia ya mwenda zake sasa inadai haki itendeke.
Wingu la huzuni limetanda katika kijiji cha Mokwerero, eneo la Itumbe, kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya afisa mmoja wa polisi kuleta vurugu katika eneo hili la burudani, akitishia kuua mtu. Wenyeji wasijue kuwa tishio hilo lingegeuka na kuwa mauti.
Huyu mjamaa anaitwa askari alifika akiwa na bunduki pamoja na uniformu na akaangalia mahali amekaa na kumfiatulia risasi. Hicho kisa kimetushtua sana.
Afisa huyu mwenye jina la kimajazi Joseph Mauti alitekeleza uhalifu huo usiku wa kuamkia jana, kisha baadaye kujisalimisha katika kituo cha polisi, kama anavyotuelezea kamanda wa polisi kaunti ya Kisii, Martin Kibet.
Na one of the bar attendants tried to confront him na unfortunately aka cock bunduki na kupiga yeye risasi. So kama askari hatujui kabisa ni kwa nini, that's why tume hand over your issue kwa CID.
Familia ya mwenda zake Dominic Oyunge wakitaka serikali ichukue hatua za kisheria haraka.
Kuna labda wale tuseme wenda wazimu wanapatiwa kazi na kumbe ubongo wao si sawa.
Apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka, afungwe kabisa na kazi yake hizi.
Evans Omayo ni binamuye Oyunge.
Mtu mwenye amefanya hii ni wa serikali. Sasa huyu mtu wao wacha wachukue hiyo jukumu, washughulikie matanga mpaka yaishe.
Hapa nipo katika kijiji cha Mokwerero ambapo mwenda zake aliweza kumiminiwa risasi na afisa wa polisi, huku familia yake kwa sasa wakisisitiza kwamba haki lazima itendeke kwa mwanao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Mokwerero, kaunti ya Kisii.